Alitaka.
Amen.
Kuna watu ni lazima awapunguze. Ulipewa nafasi ya kuwapunguza ukashindwa kuwapunguza.
Ndio.
Leo sio ombi by force, watu wakatawanyike, wakuache uende pale Bwana anataka uende.
Amen.
Tunao watu wengi kwenye maisha yetu tunafikiri wanatuwazia mema, kumbe hawa watu wanatamani tuangamie.
Ndio. Eh.
Kuna watu matatizo yako ni faida kwao.
Kweli.
Kuna watu unavyopita kwenye shida, wao ndio wanatengeneza hela.
Ndio.
Maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 3, kulikuwa na kiwete tangu tumboni mwa mama yake, anabebwa na watu kila siku, wanamweka nje ya mlango wa hekalu aombe hela. Kwa nini aombe hela? Kwa sababu baadaye watagawana hiyo hela. Kwa nini walikuwa wambebi wamuingize hekaluni aombewe? Kwa nini nje ya mlango wa hekalu? Ili aombe hela, biashara iendelee. Ashukuriwe Bwana. Maandiko yanasema wakiwa wanamtua pale pale nje ya mlango wa hekalu, wakitaka jioni kuja kufanya mahesabu, siku ya Bwana ilifika kama ya leo kwenye maisha yule kiwete.
Ndio. Eh.
Maandiko yanasema from nowhere Petro na Yohana wakakumbuka sasa hivi ni saa 9, saa ya kwenda kusali. Wakaondoka wakiwa wanaenda hekaluni. Kusudi la kwenda hekaluni ni zaidi ya kusali, ilikuwa ni Bwana anawaruhusu wakakutane na raia mmoja wabadilishe historia.
Ndio.
Utaelewa pale. Maandiko yanasema Petro na Yohana wakifika mlangoni, yule jamaa akawaona akasema, naomba hela. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Petro na Yohana wakamtazama, alafu Petro akamtuliza Yohana, akamwambia Yohana, tulia, ishoni ya chini. Haleluya.
Amen.
Akasema hivi vitu vya kanisani kanisani niachie mimi. Akamwambia Yohana, wewe tulia, ngoja nidili naye mimi. Akamwambia hatuna hela ya kukupa. Na ukisoma hayo maandiko ameorodhesha vitu vingi ili asichoshwe. Sina hela wala fedha wala dhahabu wala nini, atakuwa amesema kila kitu sina. Sasa kwa lugha rahisi ni kwamba yule jamaa anamwangalia sasa, huyu hana hela, hana dhahabu, atanipa nini?
Eh.
Mtumishi wa Mungu anahitimisha kwa kusema, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, sio hela, sio nini. Kuna kitu. Si ni walikuwa wawili, si ni Petro na Yohana, si mimi niko na mtumishi wa Mungu mtu.
Yes.
Niko na prophet hapa.
Eh.
Si tumeingia huko ndani, si tunakwambia unamiliki.
Ndio. Amen.
Inawezekana ulikuja leo ukijua prophet na mtumishi wa Mungu leo, najua kama nalima mchele. Kuna watu watakuwa waliwaza labda tutaenda watatupatia vipaseli vya mchele.
Ndio.
Umeelewa? Mguse jirani yako mchele, mwambie haupo.
Hamna mchele hapa.
Mwambie ila kuna kitu kiko anacho watatupa.
Ila kuna kitu wanacho.
Na hicho kitabadilisha historia ya maisha.
Amen.
Maandiko yanasema wakamwambia yule jamaa aliyekuwa amepooza, wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Eh.
Angalia tena kwenye Matendo ya Mitume uone kama yule jamaa alisimama. Hakusimama. Kwa nini hakusimama? Ni kwa sababu ya shule alizokuwa amefundishwa kivingine. Niliwaambia hapa kuna elimu mmepewa zimewabakiza hapo mlipo kwenye maisha yenu. Hizo elimu, shule za umaskini, shule za magonjwa, sijui shule za wachawi, ndizo zinakubakisha hapo ulipo. Ndio sababu anaambiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende, hainuki. Maandiko yanasema Petro akaona anatuchelewesha huyu, kwanza sisi tulikuwa na kazi nyingine. Maandiko ukisoma bado sasa, akamkamata mkono akamuinua, ilisema inuka. Kajamaa kata ni utani, kwa sababu huwezi usimtegemee jirani jamaa. Unamuinua kiwete ambaye hivi kiwete, unajua labda miguu haijasema Biblia, miguu imeingiliana hivi, halafu umshike umuinue.
Eh.
Wapambe wanasema nini hiyo time?
Eh.
Anadhalilisha kiwete, ona anataka. Umekuja hapa, kuna mtu huko anaongea, sio anaongea kwa ajili anakupenda, anaongea kwa sababu angetamani kukuona upo kwenye hali ile ile.
Yes.
Amekosea step. Ndio kwanza tupo kwenye kongamano, ndio kwanza limeanza.
Yes. Yes.
Itakuwa kwako kwa jina la Yesu, itakuwa kinyume na matarajio yao kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Peace.
Alivyokainua kajamaa kakajua, si tulikuja kwanza mshikamano.
Eh.
Amesimama hivi. Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Ndio.
Kakaona sasa unyayo kwa mara ya kwanza umeanza kukanyaga. Ngoja nikwambie, leo ni Jumapili, kesho si ni Jumatatu.
Ndio.
Kuna mtu anaenda kwenye kabiashara fulani kawaida. Alikokuwa wewe mguu uliokuwa cheki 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 cheki. Maandiko yanasema hivi, time ambayo kalikuwa kameinuliwa, kamefunguliwa. Maandiko yanasema akaenda pamoja nao hekaluni. Leo kuna watu mtatendewa mambo makubwa hapa kwenye maisha.
Amen.
Ninakusihi kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama hauishi Tanzania, huko unakoishi yako makanisa yanayoongea habari za Yesu, uende huko na shuhuda hizo za yale Mungu atakayofanya kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Akasema akainuka. Mtu anisaidie hili koti, naona kama naungua. Inaonekanaje hivi? Inawakwaza? Mwambie jirani yako hata kama inakukwaza sio issue. Sikiliza. Maandiko yanasema hivi, angalia maandiko kwenye kitabu cha Matendo ile 3, anasema hivi, wakati aka kajamaa kanaenda hekaluni, hakwenda anatembea. Maandiko yanasema akaenda pamoja nao hekaluni akiruka. Sio akitembea, akiruka. Wakati nilimuuliza Mungu revelation ya kwa nini aruke na asitembee, Mungu aliwahi kunifundisha kaka neno akaliwahi kutoka kichwani ya kwamba time ambayo huyu mtu alikuwa kiwete, kuna watu walikuwa wanatembea, kuna watu walikuwa wanasogea, wanaenda eneo lingine. Huyu mtu alikuwa kiwete na ameponywa, akipewa tu neema ya kwenda akitembea, itakuwa vigumu sana kuwakuta walioanza kutembea wakati yeye kiwete.
Ndio, ndio, ndio.
Inabidi wapokee neema ya kuruka, ili awapite waliomtangulia.
Yes. Amen.
Wako watu walianza biashara kabla yako.
Ndio.
Baada ya kongamano la leo, hautaenda ukitembea.
Yes.
Bwana amekataa, ameachilia neema ya kuruka. Utaenda ukiruka. Walioanza na milioni, wewe hautaanzia hapo. Wewe utaruka juu zaidi. Uanze na mtaji mkubwa. Wengine walianza makanisa na washirika 10. Wewe hautaanzia hao. Utaanza na congregation kubwa. Katika jina la Yesu. Ninatangaza wengine wameanza uzao wa mtoto mmoja, Bwana aachilie mapacha kwako, uruke kwa jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wanataka iwe hivyo kwao, wapokee kwa jina la Yesu. Pengine umekaa mkao unamsubiri prophet. Pengine kuna mkao fulani umekaa, mkao unaitwa mkao wa kinabii. Haleluya. Yaani hivi vyote tunasema hauelewi, unasubiri prophet. Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize Mungu alivyo mtamu. Mungu alituruhusu tuje hapa kwa sababu kuna kitu hivi ninavyosema inabidi upokee. Alafu akija prophet atafanya finishing. Bahati mbaya sana huwa hatufanyi finishing nyumba ambayo chini huko haikuanziwa na kazi kabla. Kitakachotokea atainuka prophet, hautapokea kwa sababu huku chini hakuna msingi wa kufanyia finishing. Hiki ninachofanya mimi natupia tu maplasta. Pa, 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 pa. Alafu mtu wa Mungu akija apewe sifa Yesu.
Amen.
Umekaa subiri kuprofesaiwa. Na kuna mwingine hapa labda ni mgeni. Sasa alipoingia hapa alikuwa hajamuona vizuri, hakufahamu labda vizuri prophet, amekaribishwa tu kwamba karibu, yuko prophet pamoja na bishop. Sasa aliposimama labda akajua huyu ndio prophet. Kwa hiyo kuna vimacho, kuna watu ukiwageukia hivi unataka kusema labda nitamke neno. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mwenyewe natamani ila hata siyatamani. Mungu amenipa tu assignment ya kujenga ukuta sehemu. Mtumishi wa Mungu aje afanye finish. Pokeeka kuanzia hapa utafeli mwanangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utafeli sana. Unajua kwenye kongamano likubwa kama hili, imagine kwanza ulimwengu mzima unatufuatilia. Lakini mnada msikia kuna watu kutoka Kenya wako, kuna watu kutoka Uganda, sio kuna watu kutoka Malawi. Nimemuona mwanangu mwenyewe Brother Eliud kutoka Marekani, yuko kwa Eliud. Mbona Brother Eliud alikuwa somewhere hapa? Yule pale, ndugu yangu yule kutoka Marekani yule pale amenipigia simu akaniambia nimesikia kuna kongamano na kuja kwenye kongamano. Akaniambia hivi, Pastor, mimi hapa niko na Benz naruhusiwa? Nikamwambia hata kama uko na boxer. Haleluya.
Amina.
Hata kama una boxer, bora uje na boxer hapa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ataachilia chuma hapa kitakacholeta matokeo tofauti.
Ndio.
Nakaa kwenye madini yanafunga ufahamu. Unataka uje kanisani ukiwa mtakatifu, unaupatia wapi utakatifu sasa? Ndio tunajitafuta tuwe watakatifu. Ukiona tuna mapungufu ndio maana tuko church.
Ndio.
Ndio maana tunajitafuta.
Ndio.
Ukiona tunakosea na bado tuko kanisani tuheshimu.
Ndio.
Maana tunautafuta huo utakatifu.
Yes.
Bado hatujakamilika.
Ndio.
Nakaa hapa unajifanya unaishi mbinguni. Kuna mchungaji yuko, una kanisa hapa, unajifanya kanisa liko mbinguni. Na nyosha nyosha vidole kwa washirika wa wenzio. Wewe una huduma ina miaka 50. Wengine ndio kwanza wana miaka 5. Usubiri kwanza tufike na sisi 50. Kwanza hata hivi tulivyoanza sisi tunajitahidi sana, ukiangalia na alivyoanza pastor wetu.
Ndio.
Tunakaa yani tunaishi wokovu wa mahukumu hukumu tu. Yaani kitokea kuna watu sasa jamani nakuangalia. Yaani watu wanakuangalia, hujawahi kutokea sehemu unaangalia mpaka unaenda kuweka zipu vizuri hivi. Au itafunga kuna sehemu vile watu wanakuangalia. Yaani anakuangalia alafu anaangalia wao wanavyoonekana, anarudia tena ya pili kujiridhisha na beki kidogo kuona. Oh. Unaona kiatu chake kina alama kama ina nyota. Hapo hapo anakumbuka aliwahi kusikiliza somo la mafrimaso wana manyota nyota. Yaani huko wakati mwanangu tutakuwa tuko huko kwa mshua juu. Alafu tunaona wale wanaorudishwa mlangoni mpaka tunashangaa. Yaani mimi namwamini Mungu kwamba siku huko, yani hiyo ni uzeeni sasa, sio nirudi kwa baba imabeba hiyo, yani huko sasa uzeeni. Hiyo tutakapokuwa kwa baba, yani lazima nipenye niwe mtendakazi mlangoni. Haleluya. Nikae kwenye mlango ule wa kuingilia. Kwa sababu sinajua kabisa, yani labda sijui kama ndio hivyo, nawaza labda watakuwa wanakuja kama wanaoingia kwa baba ni huku, motoni njia panda ni hii. Sasa nakaa kama hapa. Yaani natafuta kitu cha kumsaidia mshua usawa huo, ili niwe nawaona, na kwa sababu ninajua kuna vitu havijawa, lakini tunaweza kuviweka kwenye maombi vikawa. Haleluya.
Yes.
Tunamsifu Bwana. Kuna jamaa mbona alibadilisha utaratibu wa mvua, nikasema isinyeshe mpaka kwa neno lako. Unaweza kusema tu kitu. Ya baba kuwa anakuja tuitie kinchi nchi. Sema leo wanakuja wabongo. Niko njia panda hapa na waangalia wanaotupima pima. Kuna wakati hatuenjoy huu wokovu kwa ajili ya watu wanaokuzunguka.
Yes.
Watu wanaotafuta makosa kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Let me tell you this. Kama mtu anatafuta kosa kwenye maisha yako hawezi kulikosa.
Yes.
Kama unatafuta kosa utalipata. Ili haya mahubiri yote unayohubiri hapa, ukae na Biblia au mwana theolojia, unatafuta makosa. Unayokosaje? Hii aliitoa wapi? Hii haijawahi kutajwa, hamna kwenye hii. Unaona ndio tulisema haya mafundisho haya ndio haya wafundishe wewe sasa. Mimi nawaambia ukweli, niwaambie. Mimi nawaambia ndio maana mimi mnanionaga mimi when it comes kwenye huduma mnanionaga niko kwenye madhabahu nyingi.
Mimi nikiitwa kuhubiri sehemu, hata kama hapo mnahubiri kipepo, mimi ndio namleta Yesu mwenyewe sasa.
Yes.
Usiniambie usikanyage hiyo mara, mimi ndio nampeleka the real one. Naenda hapo. Unakaa hapo unasikia watu huduma yote inayoinuka tu unasikia mawe. Hujai kukaa watu usikie wewe umeenda kusali hapo. Ah, tunaenda kusali kwa moto. Wapi sasa? Unajiuliza sasa nini? Kwa nini nisiende? Hapana, unajua hizi injili. Wewe uliohubiri ya ukweli wako watu wangapi? Haleluya.
Amina.
Unaweza ina maana hao wote hawaelewi unachokisema. Sasa pambana kuwaambia wanachoelewa. Unajua wakati mwingine watu hawaji kanisani kwa sababu ya unafundisha madude magumu, tuna ugumu wa maisha. Unaletea vitu vigumu pia. Unahubiri mavitu vya kutisha.
Yes.
Naona moyo unachomolewa. Naona damu itavuja. Si hatutaki. Sisi hatutaki na mtu mwenye injili hizo usije Free Church. Sisi tunaogopa. Haleluya. Huwezi kututisha tisha sisi. Kilichotufanya tuogope ni vitisho, ndio tunaogopa tukaokoka. Tumekuja kwa Yesu ndio tulikuwa tunaogopa. Tuko kwa Yesu tena mnatutisha. Mguse jirani yako mwambie usikutishe.
Usimtishe.
Dukani kwako mpaka aseme ana kiu. Ifike wakati wa shirika mnajiongeza. Jua linawaka, ukimwona mtumishi, mimi napenda kuchanganya vinywaji za Red Bull na Coca na nini na kitimoto. Ukiniona ujue mchungaji anapenda nini, ujue mapema. Tunaomba haya maombi mfanikiwe, muinuliwe, mtoke kwenye level ya kula mnachopata, mle mnachotaka. Haiwezekani friji yako ina maji tu ya kandolo yale. Huwezi kuweka yale maji special. Hali ngumu. Mwanangu hiyo nimebebwa na mzungu. Umetisha sana. How you doing bro? You good? Good to see you. Usiongeze sana English haitaki maneno mengi. English haitaki maneno mengi. Usifanye una maneno mengi, unashtua kidogo unatulia. Unaweza kumshtua mzungu hapa akaja, yeah, I read from today. Natoka mbio kwa prophet. Prophet eti manake na baa tumalizie. Uko tayari kwa ajili ya mtumishi wa Mungu?
Oh yes.
Are you ready for the prophet of God?
Oh yes.
Mara zote ambazo nimeambatana na mtumishi wa Mungu huyu kwenye huduma, nimemwona Mungu akihudumia watu kwenye viwango visivyo vya kawaida.
Amina.
Sina shaka leo hapa kama Bwana aishivyo, maisha yako yatabaki kwenye level za kawaida.
Amen.
Nisikilize, tunataka kuwahudumia watu walio tayari kuhudumiwa.
Yes.
Umekanyaga hapa, uko tayari kuhudumiwa, utahudumiwa.
Yes.
Kile unapaswa kufanya, kaa kama mtu anayetaka kuhudumiwa.
Ndio.
Acha kukaa mikao ya kama hautaki. Usikae mkao kama sisi ndio tunataka sana, we hutaki.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Unapokuwa umevimba siku moja kwenye gari yako kali, ni wewe unaye enjoy. Na gari zingine tunaendesha basi hivi tufike tu, inakupa hadi kibiongo. Kuta mtumishi anashuka anatembea. Shalom, shalom upande huu, shalom upande huu. Haujawahi kuguswa ujiulize mtumishi anatembelea chombo gani? Gari ndio inakufikisha ndio, lakini kwenye maumivu. Kwani unafikiri wanaopanda business class na wanaopanda economy hawafiki? Wote wanafika, ila kwa maumivu tofauti. Ni wote mnafika muda huo huo, ila aliyekaa business anafika akiwa anabadilisha badilisha nne, analeta nne. Wewe ulipanda economy unafika miguu imejaa maji huko hivi. Masaa 17 ulikuwa angani. Kuna utofauti. Ni sawa tumefika muda mmoja. Haleluya. Ni maombi yangu mwanangu, Mungu awapeleke kwenye level zinazostahili. Ukiona wadada namna hii mnampenda Yesu. Kuna wadada mkifanikiwa mnanogaga zaidi. Kuna wakati hamtategemea poda wala lipstick.
Sehemu watu wasema kama umenitabasamulia, kumbe umemwangalia. Neema inapozidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wanaume, haleluya.
Amen.
Mnawaona hivi nikiwaangalia hivi najua. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume, nikikuangalia hivi najua wewe unapita kwenye wakati mgumu.
Ndio.
Nikikuangalia hivi najua hata sio kinabii, yani hivi kikavu kavu. Usiseme kumbe naye mtumishi ni nabii ananiona. Yaani nikiangalia hivi najua mwamba huyu laki kwenye akaunti hana.
Kweli.
Ni tunashukuru Mungu tu, siku jua limezama, tumeamka tunaendelea. Haiwezekani ndevu za kwenye pua ziwe ndefu hadi zinatokezea kwenye utu tu ndefu mtoto huyu. Kuna kitu hakiko sawa. Na kitu kikiwa hakiko sawa sasa kinavuruga mpangilio wa umoja. Unajua vitu haviko kwa umoja.
Yes.
Sasa wakati anasimama mtumishi wa Mungu, nina wish ukae mkao wa kupokea. Niliwaambia last time nikasema hivi, ni vile Mungu alinipa tu neema ya uchungaji. Angenipaga mimi unabii, yaani kama Prophet APM awe bishop, mimi niwe nabii. Hadi mwenyewe sijipatie picha. Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu anaangalia vitu namna hii. Anataka kusema, naambia prophet, hapa tulipo sio church. Usije ukaanza. Tulikuwa wapi pale sisi tunakula, akasema hivi, huyu mtu anateseka sana. Nikamwambia ah. Tumekuja kula tule. Tule. Tusije tukapigwa, ushasikia, kwa sababu tuko naye na anaweza akaenda kumwambia. Siku ile niliwatolea mfano wa mtu mmoja alikuja hapa kwenye kongamano, tulikutana naye Mlimani City. Prophet tulikutana naye, anaanza kufunguka. Mimi naona aibu mimi. Sasa mimi sio nabii. Yule mtu yuko hapo. Yaani prophet anamchambua, alafu kumbe huyo jamaa alikuwa ameambatana na mke wake. Ila mke alikuwa nyuma, sio ananunua nini. Sasa vitu anavyosema, mimi ninapozidi kumwangalia dada naona kama dada ana concentrate sana kwa huyu ni mke wake. Halafu haya anayomwambia na huyu jamaa habishi hata moja, na mke amekalia sasa prophet. Tulichomalizia tukamwambia jamani, tukutane kwenye kongamano. Wakaja hapa leo wana shuhuda kubwa ya Mungu aliyoyafanyia. Wewe uliokuja hapa,
Ndio.
unaweza ukachukulia kawaida, lakini wewe utakuwa shuhuda wa yale yanayoenda kufanyika kwenye maisha yako.
Aha. Amen.
Ningependa kama haujali hicho kiti haujatoka nacho nyumbani, hebu simama kipumzike kidogo. Wewe sema pastor, hiyo mbona kama sijaelewa? Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kwa sababu umejaza elimu za umasikini kichwani. Umejaza elimu za majini, mapepo. Maandiko yanasema tajiri mmoja akafa. Alipokufa akiwa mbinguni huko, wengine wanakula good time, yeye yuko motoni. Maandiko yanasema akachungulia upande wa pili, akaona kule kuna wanaume wamekaa wametulia. Halafu maandiko yanasema akamuona Ibrahimu, alafu na Lazaro kifuani pake. Maandiko yanasema hivi, huyu tajiri akasema hivi, Baba Ibrahimu, naomba umtume Lazaro. Mimi nikisoma ile andiko najiuliza, why Lazaro?
Mm.
Kwa nini asichoje yeye mwenyewe Ibrahimu?
Ndio.
Kwa nini mpaka Lazaro na yeye Ibrahimu ana kidole? But the truth is, Lazaro wakati yuko duniani alikuwa choka baya, kalikuwa kaombaomba.
Eh.
Kwa hiyo ni Ibrahimu nilitajiri tangu alijaenda huko. Sasa huyo mwamba alivyokufa akiangalia anamuona Ibrahimu, na ndio haya mambo ya kusemaga hivi, unajua ukifa choka basi kwa baba tutakuwa sawa. Biblia imewatofautisha. Huyu mtu aliona tofauti. Maandiko yanasema hivi, alipofika akacheki akamuona Ibrahimu. Alafu kucheki kifuani kwa Ibrahimu kamekaa ka Lazaro. Kama Biblia inasema Lazaro alikuwa kifuani kwa Ibrahimu, maana Lazaro alikosa siti eneo hilo waliokuwa wamekaa.
Eh. Ndio.
Sijui kama mtu ananielewa. Ni mimi, ni maandiko.
Yes.
Maandiko yanasema akamuona Ibrahimu ameketi kifuani, Lazaro amekaa kifuani kwa Ibrahimu. Hana siti, kapakatwa. Mwambie jirani yako nakataa kupakatwa kwa Maanisha, mwambie hayo maneno jirani yako.
Nakataa kupakatwa katika jina la Yesu. Amen.
Yaani wengine wapate siti, mimi nikakae kifuani tena kwa mwanaume mwenzangu.
Hey.
Ever my dead body.
Yes.
Wanaotaka kupakatwa mikono juu, hamna hata mtu. Not only that, maandiko yanasema hivi, yule tajiri alipoona hicho kitendo cha Ibrahimu amekaa na Lazaro kifuani pake, angalia utofauti wa tajiri na maskini. Maandiko yanasema tajiri akasema, baba Ibrahimu, mtume huyu, tunamtumaga hata huku tulikuwa tunamtuma, tuma achovye kidole. Yaani ni dharau duniani. Ndivyo ilivyo kwenye Biblia. Kuna mtu hapa ni mzuri kwenye theolojia, atasema pastor, hiyo inahitaji interpretation. Mimi naisema kabla ya hiyo interpretation. Alikuwa kifuani, kifuani hana kiti. Tuanzie hapo hapo tu ilipo, ili mimi ninachotaka nikufundishe uelewe.
Ndio.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Anaambiwa mtume eti aje auburudishe. Kwa nini asimtume Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa tajiri. Ni vizuri kuwa tajiri, asikwambie mtu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko kwenye kongamano la kumilikishwa. Habari njema ndiyo hii.
Yes.
Anza kumwangalia vizuri aliyekaa jirani yako, kwa sababu kuna lengo tunapelekwa. Hiyo nafasi ya kukaa jirani yake utaitafuta na tochi. Utaomba appointment kukaa na huyo mtu next time. Afadhali uitumie vizuri leo, ili siku zijazo awe rafiki.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, lazima nimiliki.
Lazima nimiliki.
Angalia kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza, nasoma mpaka mstari wa 5. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 2 nasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Kama umepaona sema amen.
Amen.
Kama bado sema Mungu nisaidie. Marko sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nami nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5 uangalie vizuri. Neno la Mungu linasema, naye Yesu alipoiona imani yao. Hebu sema alipoona imani yao.
Alipoona imani yao.
Mahali hapa palikuwa na wagonjwa wangapi? Si ni mmoja aliyekuwa amepooza. Kwa hiyo alipoona imani yao, ili andiko alizungumzi chochote kuhusu mgonjwa. Tunawatafuta yao au waliowekwa kwenye neno yao.
Ndio.
Yesu alipoiona imani yao, wakina nani waliombeba aliyepooza, maandiko yanasema ndipo akamgeukia yule aliyepooza na kumwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mtumishi wa Mungu alienda kumwekelea mafuta Daudi awe mfalme, si ndio? Na ukisoma pale kwenye 16:1 maandiko yanasema hivi, Mungu anamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini ikiwa mimi Mungu nimemkataa asiwamiliki Israeli? Wako watu wamekataliwa wasikumiliki wewe. Hao watu wakitoka usilie, kwa sababu Mungu amewakataa Miliki. Tuko hapa kwenye kongamano la kumilikishwa kwa sababu Bwana anataka kuachilia aliyowakusudia, hata kama hawaonekani vile unataka, hata kama hawana vitu vile unataka, kama Bwana amewakusudia watapata kila unachotaka kiachiliwe kwao.
Amen.
Bwana anamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini? Nimemkataa. Nenda kwa mzee Yese, hapo unaenda unajipatia mfalme wa Israeli. Maandiko yanasema alipoenda nyumbani kwa mzee Yese akaambiwa leta watoto wako. Wakaletwa watoto wenye mionekano ya kifalme pale, wakapita mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi akawacheki akasema, hapana shaka huyu ndio Bwana amenileta kwako. Mungu akamwambia stop, huyo sio huyo, naye nimemkataa. Nyinyi mnaangalia muonekano, mimi naangalia ndani. Ngoja nikwambie, wako watu Mungu amewakusudia kwenye maisha yako mwanangu, hawana huu muonekano unautafuta. Kuna wakati unawaheshimu watu kutokana na appearance zao. Yaani akitokea mtu ana mwili mwili, ana suti, ana tai, akikusalimia ndio unamjibu kwa heshima. Ndio mkuu wangu. Asante sana. Alafu katokea mtu ana t-shirt ina shingo nene kuliko kiuno, akikusemesha, yani kuna mikato fulani hivi unamletea kwa sababu hana muonekano unaotaka. Hiki ndio kitaka kumgharimu Samueli. Akataka kumwekea mafuta Eliabu wakati Eliabu alitokea. Kwa nini? Kwa muonekano. Maandiko yanasema Bwana anamkataza, anamwambia mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia. Mimi naangalia ndani, wewe unaangalia housing. Hilo housing tunaweza kulitengeneza at any time. Wakati kanaletwa ka Daudi, kaliletwa karaia kakiwa hoi bin taabani. Kanatokezea pale, mzee Yese anaona aibu. Wako hapa wanangu, mko hapa. Kuna familia zenu hadi zilikuwa zinaonea aibu kuwatambulisha.
Ndio.
Hata wakitajwa, nasikia baba yako akiulizwa kuhusu watoto wake, kuna namna vile anaanza kuwataja wale walioko sehemu na sehemu.
Yeah.
Tunaye mtoto wetu hapa TRA ya Mwenge. Huyu anayetajwa labda ni wa saba kuzaliwa. Yuko wa kwanza huku, yuko pale hapa kwa Mtogole anakula ndumu. Hajakuwa mentioned. Haleluya. Nasikia anaanza kutajwa wa TRA ya Mwenge. Alafu baada ya hapo Mungu akatubariki tukapata binti mwingine mkubwa, yeye ni mwanasheria, yuko unataja kasehemu. Huyo sio wa pili kuzaliwa, unatafuta vi position hivi. Hii swaga inakuwa nyingi sana kwa wababa. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mwahi kusoma andiko linasema mtoto sijui ni nini mzigo wa baba. Sasa wamama ukiwauliza, wamama wananyokaga tu, maana wanajua hata kama anakula ndumu ni mwanangu, hata wapi ni mwanangu. Sasa ninachotaka nikwambie ni hiki, uelewe jambo zuri kwamba kama Kadaudi kalitoka huko kwenye kuchunga, kakaja pale na Mungu akasema huyu ndiye niliyemchagua. Sahau kuhusu wale wote ambao walikuwa wanakuchukulia poa.
Amen.
Neema ya leo inazidi maneno ulioambiwa.
Amen.
Neema ambayo Mungu ametupa na mtumishi wa Mungu tunapoombea kongamano hili ilikuwa ni vita. Maombi ya kongamano hili ilikuwa ni maombi ya vita. Kwa nini? Nikawa namuuliza mtumishi wa Mungu, kwa nini tunakutana na huu upinzani? Tukatafakari, wakati tukatafakari tukajua yuko mtu, kuna madhabahu zimemshikilia hazitaki achomoke. Kwa lugha rahisi, hili kongamano alikupaswa kuwa hii siku ya leo mnayoiona.
Yes.
Hapa ni tumelazimisha tarehe tuliyopanga hili kongamano. Ukitoka nenda hapo reception kaulize watumishi wa Mungu waliomba lini kwa ajili ya hili kongamano. Hiyo ninakufundisha uelewe ni bato mojawapo ya kuzuia hili kongamano, lakini haikuwa vita ya kunizuia mimi na Prophet IPM.
Yes. Yes.